Karibu mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi. Utawala wa kijeshi wa Burkinafaso umeivunja tume ya uchaguzi nchini humo ukiitaja kuwa ni chombo cha ufujaji wa fedha. Badala yake, Wizara ya Mambo ya Ndani itashughulikia uchaguzi katika siku zijazo, runinga ya serikali RTB iliweza kuripoti. Tangu utawala huo ulipoingia mamlakani mnamo Septemba 2022, viongozi wake wa mapinduzi wameanzisha mageuzi makubwa, ikiwa ni pamoja na kuahirishwa kwa uchaguzi ambao ungesababisha kurejea kwa utawala wa kiraia. Uchaguzi mkuu ulitarajiwa kufanyika mwaka jana, lakini serikali ya kijeshi iliongeza muda wa mpito kwa demokrasia hadi Julai 2029 na kumruhusu kiongozi Kapteni Ibrahim Traore kusalia madarakani na kuwa huru kugombea uchaguzi ujao wa rais. Shirika la habari la AFP linamnukuu waziri wa utawala wa wilaya Emil Zerbo akisema kwamba tume ya uchaguzi iligharimu serikali takriban dola 870,000 kwa mwaka. Kufuatia tume hiyo kutaimarisha udhibiti wetu wa mchakato wa uchaguzi na wakati huo kupunguza ushawishi wa kigeni, aliongeza. Utawala wa kijeshi wa Burkinafaso umevunjilia mbali tume ya uchaguzi nchini humo ukitaja kuwa ni uvujaji wa fedha. Hatua hii ya Burkinafaso kuweza kufuta tume ya taifa ya uchaguzi inatokana na kwamba wameona ni njia za upigaji fedha katika nchi hiyo, ambapo viongozi mbalimbali ambao walikuwa wakifanya kazi katika tume hiyo wameonekana kwamba walikuwa wakitumia fursa ya kuweza kupata fedha ambazo haziko kwenye mpango wa serikali. Na fedha hizo labda wameona kuna rushwa kubwa ambayo inafanyika nchini Burkinafaso, ndio maana wameamua kufanya hivyo. Na moja kwa moja uliweza kuidhinisha kwamba uchaguzi wa huru na haki utafanyika Julai 2029 na kuidhinisha kwamba Kapteni Ibrahim Traore ataweza kugombea urais kwa wakati huo. Traore ni rais wa mpito ambaye aliongoza mapinduzi ya kijeshi katika nchi hiyo, ambapo alikaa madarakani tangu mwaka 2022 hadi hivi sasa. Na baada ya kuweza kuchukua nchi, mambo mengi sana yameweza kubadilika nchini Burkinafaso. Raia kwa sasa hivi wanaishi maisha ambayo yanaonekana hayakuwa kwenye ubora katika wakati uliopita. Hivi sasa maisha yao yapo kwenye ubora wa hali ya juu, huku rais huyu Kapteni Ibrahim Traore akivunja kabisa ushirika na mataifa ya Ulaya, lakini akiwa mshirika mkubwa wa nchi ya Urusi kwa Rais Vladimir Putin. Jiunge na Zone Media kila siku kwa taarifa zaidi. Jina langu naitwa Victor Moshi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.